Leo tutaongelea kuhusu gesi iliyogandamizwa ya magari au compressed natural gas, na ningependa nitoe historia fupi ya hii sekta ya gesi ya magari. Ilianza mapema miaka 2010 ambapo tuliandaa kiwango cha kwanza mwaka 2013, na baadaye tukaendelea na viwango vingine kwa sababu ni gesi ambayo inahusisha viwango vingi kuanzia kuweka mtungi kwenye gari, lakini mtungi wenyewe, lakini vifaa vinavyotumika pamoja na mtungi kwa maana ya ile ya regulator na nyingine ya kupimia gesi iliyobaki ndani ya mtungi, lakini pia kuna pipes ambazo zinatumika kusafirisha gesi kwenda kwenye engine pamoja na valve mbalimbali ambazo zinahusika kwenye gari. Na wakati huo tunaanza, kuna makampuni ambayo yalikuwa yameonyesha nia ya kuwekeza moja kwa moja. Wakati huo kulikuwa na makampuni mawili tu wakati tunaanza, lakini sasa hivi tunavyoongea kuna makampuni zaidi ya matano ambayo yanabadilisha magari kwenda kutumia gesi na yamesambaa kwa kiwango kikubwa, yamesambaa Dar es Salaam kwa sababu hata gesi yenyewe kwa sasa inapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo ningependa kwanza watu wajue kwamba gari lililobadilishwa kutoka kwenye mfumo wa mafuta kwa maana ya petroli kwenda kwenye gesi, mfumo ule wa mwanzo unabaki upo. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ameshajaza gesi, amebadilisha gari kwenda gesi, lakini amejaza gesi, basi gari lake atali switch, atalibadilisha kwenda kutumia gesi, na gesi itakapomuishia popote pale atarudi kwenye mfumo wake wa kawaida wa mafuta. Kwa hiyo na kwa viwango ambavyo tumeviweka mpaka sasa hakuna athari yoyote ya mabadiliko kutoka kwenye mfumo wa mafuta wa kawaida ambao gari lilitengenezwa nao kwenda kwenye mfumo wa gesi ya mgandamizo. Lakini pia niseme kwamba kwenye mfumo wa gesi kuna magari ambayo yametengenezwa kutoka kwa mtengenezaji halisi, yani gari fulani, brandi fulani imetengenezwa ikiwa inatumia gesi moja kwa moja na linakuja hapa, wewe ni kulitumia, huna haja ya kulibadilisha. Yapo hayo magari, lakini kuna magari ambayo yapo yana mifumo yote miwili toka kwa mtengenezaji, kwa maana ya kutumia gesi lakini kutumia na mafuta, na mengine yanatumia gesi lakini na umeme. Kwa hiyo ni hiari ya mnunuzi kwamba anunue gari ambalo ni la gesi moja kwa moja, au kama analo basi aende akabadilishe kuanza kutumia gesi. Sasa kwenye swala zima la ubadilishaji wa magari kuna hatua mbalimbali, na hatua zilizopo pia zinadhibitiwa na taasisi mbalimbali. Hatua ya kwanza ni ya kuona vifaa vinavyotumika kwenye kubadilisha mifumo ya gesi. Vifaa hivi vinatoka vingi, vinatoka nje ya nchi, na jukumu la kudhibiti ubora wa hivi vifaa ni la TBS. Kwa hiyo unapoleta hivi vifaa ukifika bandarini unakaguliwa, lakini kwa sababu unasisitizwa ukague hivi vifaa ukiwa unatoka navyo nchi ambako umevichukua, ili ukifika hapa kurahisisha mfumo wa utoaji kutoka bandarini usichelewe. Lakini ikitokea hujakagua kule, basi utakaguliwa hapa, ingawa hatupendelei zaidi mtu kukagua hapa, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa vilivyopo kwenye mfumo wa gesi, mitambo yake ya ukaguzi ni maalum sana na ambayo Watanzania hatuna. Kwa hiyo tunasisitiza mtu ukagulie kule kule, na wale wanaokagua kule ni wale ambao sisi tuna ubia nao na wana huo utaalamu wa kukagua hizo bidhaa. Lakini kuna vituo vya mafuta, vituo vya gesi. Vituo vya gesi kuna wenzetu wa EWURA ndio wanaodhibiti vituo vya gesi vinavyoanzishwa wakishirikiana na Taasisi ya Maendeleo ya Mafuta TPDC. Lakini pia kuna sasa hizi karakana ambazo zinabadilisha kutoka Mafuta kwenda gesi, hizi zinadhibitiwa na msajili wa makampuni ya ukandarasi, kwa kifupi wanaitwa CRB au Contractors Registration Board, kwa sababu wale ni wakandarasi, lakini kwa upande wa magari, na wakati mwingine wanaenda zaidi wanasema wakandarasi wa upande wa mechanical, lakini ni magari. Kwa hiyo ukiona hapo unakuta sasa tayari kuna taasisi tatu ambapo kuna TBS wanadhibiti ubora wa vifaa vinavyotumika kwenye kubadilisha gari kwenda gesi, lakini kuna EWURA ambao wanadhibiti ubora wa vituo vya gesi, lakini pia hapo kuna wenzetu wa CRB ambao wanadhibiti ubora na utaalamu wa gereji zinazobadilisha magari kuwa gesi. Kwa hiyo ukiangalia sasa huu mjumuiko wa hizi taasisi tatu, unakuta hii sekta pamoja na kwamba ni mpya, lakini serikali imeweka nguvu za kutosha kwamba taasisi tatu zinadhibiti ili kuondoa athari yoyote ambayo inaweza ikatokea.
Matumizi ya gesi kwenye haya magari hulazimika hii gesi kushindiliwa katika mkandamizo mkubwa sana, na ambao ni pressure kwa kitaalamu inaitwa ni pressure inayofika mpaka baa 250. Ni mkandamizo mkubwa sana. Kwa hiyo ni kifaa cha muhimu mno mno huu mtungi. Kwa hiyo tuna kiwango cha hii mitungi iko ya aina mbalimbali, lakini pia kuna valves za aina mbalimbali ambazo ni za kiusalama na viwango vya kwamba hivi vitu vitengenezwe namna gani, lakini pia kuna hizo pipe, kuna pipes ambazo zinatoka sasa kwenye huu mtungi mpaka kufikisha kwenye engine, na kiwango pia cha hizo pipes zinatakiwa ziwe za namna gani, lakini na vitu vidogo vidogo kama fittings, vichujio na pia kipima pressure kinachokuonyesha kwamba ni gesi kiasi gani imeshatumika kutoka kwenye mtungi na imebakia kiasi gani. Sasa ni hivi viwango vina matakwa gani ndani ya hivi viwango? Hivi viwango vina matakwa kwamba ni malighafi za namna gani zinazotakiwa kutengeneza hivi vifaa, kumaanisha material. Lakini pia hivi viwango vinaonyesha kwamba vipimo, dimensions, ni ziwe za namna gani katika hivi vifaa vyote. Lakini mwisho pia ni markings, alama za utambulisho kwamba kiwe kimeandikwa nini hichi kifaa. Sasa sababu za haya matakwa, kwa mfano mathalan haya malighafi ambayo kwa Kiingereza ni material. Tunajua kuna kwenye mazingira ya matumizi ya magari kuna vitu vya namna mbalimbali kama vile kutu. Kwa hiyo hivi viwango vimeelezea kwamba ni vyuma vya namna gani vinavyoruhusiwa kuandaa vifaa hivi. Lakini pia vipimo ni kwa ajili ya mwingiliano kwamba kifaa kilichotengenezwa na kiwanda hichi na kifaa kilichotengenezwa na kiwanda kingine, au mfumo ambao umetengenezwa na mtu fulani na mtu mwingine viweze kuingiliana. Kwa hiyo hivi viwango vimeweka kwamba matakwa ya hivi vipimo vya hivi vifaa. Lakini na marking, hivi vifaa vinatakiwa viwe vina alama za utambulisho kwa ajili ya ufuatiliaji endapo kuna dispute yoyote au kuna walakini yoyote katika hivi vifaa tuweze kufuatilia. Sasa ningependa kidogo kuongelea zaidi zaidi kwenye hichi kifaa cha muhimu sana ambacho ni huu mtungi unaitwa cylinder. Haya matumizi ya gesi kama nilivyosema hapo awali, kwenye magari ili kuweza kupata gesi ya kuweza kutembea umbali wa kutosha, inatakiwa hii gesi iwe imeshindiliwa sana sana sana. Na kutokana na kushindiliwa kwa pressure hiyo kunatokea ni hatari endapo hii itapasuka au itokee ajali aina yoyote. Kwa hiyo tunaweka msisitizo mkubwa sana kwenye udhibiti wa hivi vifaa, lakini jicho letu liko kwenye huu mtungi zaidi zaidi, kwa sababu ndo kifaa ambacho kiko katika kinahitaji umakini kwenye kudhibiti kuhakikisha kwamba huu mfumo unakuwa salama. Matakwa ya viwango vya hii mitungi iko ya aina mbalimbali, ya ujazo wa aina tofauti, lakini pia malighafi kumaanisha material ya aina mbalimbali. Hii mitungi iko ya aina nne. Kuna ya chuma moja kwa moja, lakini kuna ya chuma ambayo imechanganywa kidogo na material nyingine ya fibers, lakini kuna nyingine ambayo haina chuma kabisa, ni fibers. Na hizi aina zote zinakubalika, viwango vinakubali aina zote hizi za hii mitungi. Sasa hii mitungi inatakiwa nayo pia iwe na matakwa. Kama nilivyosema hapo awali, kuna vifaa vya kiusalama ambazo ni valves. Kwa ikitokea kwamba kuna lolote, hizi valves ziweze kusaidia kwamba Huu mfumo uendelee kuwa salama. Lakini pia hii mitungi kutokana na huu mshindilio mkubwa wa baa 250 huwa ina kikomo cha matumizi, nikimaanisha kwamba japokuwa ni nyingine imetengenezwa kwa vyuma, kuna kikomo, kuna nyingine inatumika ni miaka 20 peke yake, nyingine zinatumika kwa miaka 30, lakini mzalishaji anatakiwa awe ameiandika. Na kutokana na kwamba hii sekta hapa nchini kwetu ni geni kidogo, na takwa hili kwamba hii mitungi huwa na kikomo cha matumizi. Kwa sasa tumekataza kuingizwa kwa mitungi iliyotumika kwa sababu hatuwezi kujua imetumika kwa kiasi gani kabla haijafika nchini. Kwa hiyo kwa sasa hivi haturuhusu kuingiza mitungi ambayo imetumika, tunaruhusu tu ile ambayo ni mipya. Kwa sababu hiyo kwamba hii mitungi ina kikomo cha matumizi na miaka ambayo ina expire. Lakini hii mitungi pia inatakiwa iandikwe sasa, huyu manufacturer aliitengeneza ni nani, mtengenezaji ni nani, na inatumika kwa pressure ipi. Kuna mitungi mingine inatumika kwa pressure 200 na mitungi mingine inatumika kwa pressure 250, lakini pia hii mtungi uandikwe utatumika kwa miaka mingapi na iandikwe kwamba ni ya ujazo gani. Kwa kifupi hivyo ni hayo ni matakwa ya hivi viwango vya hivi vifaa vya mifumo hii ya gesi. Na kidogo niongelee sasa kwenye usalama wa hii mifumo. TBS tuna lipi la kufanya kwenye usalama wa hii mifumo? Yeah. Kwa hapo tushaona kwamba tukiwa na hivi vifaa salama, tutakuwa na mfumo salama. Lakini sasa kujiridhisha usalama wa hii mifumo kwenye hii sekta, TBS tuna jukumu la kuhakikisha hii mifumo iliyofungwa sasa na huyu mtumiaji wa hii gari inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo TBS ina jukumu la kukagua hii mifumo, na taratibu zinasema kwamba hii mifumo ikaguliwe mara mbili kwa mwaka. Wanaokagua hii mifumo ni wakaguzi ambao wamepata mafunzo na wamefaulu mitihani ya kufanya hii kazi, na hawa wakaguzi wanafanya hii kazi kwa niaba ya TBS. Sasa ni kwa nini hii mifumo ikaguliwe mara mbili kwa mwaka? Ni kujiridhisha na uimara bado wa mfumo huo, na kujiridhisha kwamba hakuna uvujaji wa gesi popote pale, na kujiridhisha kwamba hii mitungi bado inafaa, bado iko ndani ya wakati wake. Na pia huu ukaguzi unajikita kwenye kuangalia kwamba kuna upungufu wowote umetokea au kama kuna hitilafu imetokea kwenye huu mtungi, na kama utakuwa kwenye hii hatari. Sababu kubwa ya kufanya yote haya ni kwa sababu tu ule mshindilio ulioko kwenye huu mtungi ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo sasa mwenye gari yenye mfumo huu anapaswa kupeleka gari yake kwa mkaguzi mara mbili kwa mwaka, la sivyo hatapata huduma ya kujaziwa gesi. Hawa wanaojaza gesi kwenye vituo lazima wajiridhishe kwamba mifumo hii imekaguliwa na mwenye jukumu la kuikagua ni TBS kwa kutumia hao wakaguzi walioidhinishwa. La mwishoni ambalo sio kwamba kwa umuhimu ni kwamba huu utaratibu, haya matumizi ya gesi kwenye magari ni jambo linalotumika duniani kote sehemu ambazo zina gesi na hivi viwango vyote nilivyovitaja ni viwango vya Tanzania, lakini vinafanana na viwango vya kimataifa kuanzia mitungi na mfumo mzima. Na kuna nchi nyingi zinafanya hivi, na hivi vifaa vinatokea kwenye hizi nchi ambazo zinatumia gesi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba matumizi ya gesi kwenye magari ni salama.